Leo tuko hapa katika saiti yetu hii ya Nala ambapo tunajenga chuo cha ufundi kwa jina kitaitwa Dodoma Institute of Technology. Kwa ufupi kabisa kitakuwa ni DIT. Ni chuo cha kipekee kabisa cha kanda hii ya kati ambapo kitakuwa ni chuo kikubwa. Chuo hiki kitagharimu zaidi ya bilioni 17.9. Fedha hizi ni fedha za serikali ambazo rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezitoa, na kazi hii imeanza toka tarehe 19 mwezi wa 6, na ni kazi ambayo itachukua zaidi ya mwaka mmoja na nusu kuweza kukamilika, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu, watoto wetu wanakuja kupata ujuzi na ufundi wao katika eneo hili. Lengo na dhamira kuu ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunazalisha vijana ambao wenye ujuzi wakati wa kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kutumika katika uchumi wa viwanda. Chuo hiki kitakuwa na awamu mbili. Katika hii awamu ya kwanza kutakuwa na majengo zaidi ya 19 ambayo yatajengwa, na majengo haya yatakapokamilika yatakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi ya zaidi ya 1500. Lakini chuo kitakapokamilika kwa ukamilifu wake kitakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi ya zaidi ya wanafunzi 3000 ambao watakuwa wanapata fani za aina tofauti tofauti, hususan katika maeneo ya teknolojia ambayo ndiko ambako nchi sasa inakokwenda katika uchumi wa kati, lakini uchumi wetu, uchumi wa viwanda. Hii ni dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo hivi vya kanda, acha vile vyuo vidogo vidogo ambavyo tunajenga vile vya VETA ambavyo viko katika ngazi ya wilaya na ngazi za mikoa, lakini tumesema kama wizara, kama serikali tuweze kujipanga tuwe na vyuo vile vile katika ngazi ya kanda, katika kanda zetu zote hizi, kanda ya kati, kanda ya kusini, kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa na kanda nyingine ambazo ziko katika nchi yetu. Sisi kama wizara jukumu letu na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia kwa karibu kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakamilika kwa wakati ili lile lengo la Mheshimiwa Rais na dhamira ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu liweze kukamilika, lakini liweze kufikiwa, ili basi ifikapo mwishoni mwa mwaka 22 chuo hiki kiwe tayari kimekamilika na kiwe tayari kufanya kazi, ili mwaka 2023 wanafunzi waweze kuanza mafunzo yao hapa. Na mimi leo nimekuja kukagua, maendeleo ni mazuri, tayari tumeshaanza vizuri na naamini kabisa kwa usimamizi wetu thabiti mambo hapa yatakwenda sawa sawa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.